Wazazi walishakwisha kufariki, ni baba pamoja na mama, na sasa bibi ndo ambaye alimliaga binti tangu udogoni mpaka leo. Binti ndo hivyo, ni mtu mzima na ana miaka 25, wanamuita Dorim. Basi ni baadaye upande wa pili, muda umeenda kidogo, giza limeingia. Huwezi kuamini binti ni kwamba kuamka katika muda ule mpaka sasa bado amepumzika. Jamaa alikuja kumcheki bibie kwamba kulikoni na nini, mbona amekawia sana. Sasa anashangaa kwamba binti bana naye pia alipitwa na usingizi. Jamaa anakuja kujua kwamba binti kumbe nano alikuwa akimfikiria ni tofauti kidogo. Kumbe huyu hapa ni mwingine, sio yule ambaye hapa alimzoea. Basi binti amemisi bibi, kwa anaita bibi, bibi. Katoa bibi anakoroma. Jamaa akamwamsha, wewe unapokuwa unaamka unakuwa naonge, anakuja kushtuka. Wewe kwa nini uko hapa?
너 깨우러 왔지?
Kwani kwa nini uko hapa? Ngoja hapa kukuamsha.
여기 날 것이지.
Kwa nini umekuja kuniamsha? Kwa hiyo ulikuwa ukiniangalia nilivyokuwa nikikoroma au? Si ndio? Tabia mbaya hiyo. Tabia mbaya? Ah?
집 떠나가라 코 고는 여자를
Yaani mwanamke ambaye anakoroma kiasi hichi ambaye ni wewe.
생각해?
Unaona kwamba kuna mwanaume ambaye yupo tayari kumshuhudia mwanamke ambaye anakoroma. Yaani nikushangae tu unavyokoroma. Ulikuwa unakoroma sana tu.
피곤해가.
Kama ni kweli basi nilikuwa nimechoka sana. Jamaa anasema mtoka bana. Ni muda basi wa jambo husika. Muda wa ibada. Kwa sababu ni siku ya kumbukumbu tangu babu wa bwana mdogo afariki. Ambapo huyo babu ndugu yake ni huyu hapa ambaye ni bibi huyu hapa. Umeona?
유세차 기묘 12월 정축삭 11일 갑술 효자 제1도 감소공일 연조고 학생.
Basi kunako ibada baadaye walimaliza. Sasa ni muda wa kutoa baadhi ya vitu na nini. Basi binti naye pia alikuwepo hapa katika sehemu hii. Yes. Ghafla anashangaa cha ajabu, mara taa zikaanza kuwaka na kuzima. Kulikoni? Hao ndo mauza mauza jamani, yule mzimu. Sasa bila afanya mpango wa kuwasha, akachukua kibiriti kuja kushtuka. Hey! Anashangaa kuna sura ambayo anaiona. Hey, ni mzee mzima. Wakati huo binti ambaye anaitwa Rory anakuta ni Romi huyu. Romi, binti Romi ama Lei Romi. Alimind wivu na msumbua. Kumbuka anampenda sana mzee mzima.
너 일부러 그런 거지?
Wewe umefanya makusudi, si ndio?
그게 무슨 소리예요?
Sasa unazungumzia kuhusu nini?
일부러 그런 거잖아.
Sema alikuwa anajua kabisa kwamba Romi anakuja hapa kwa umefanya makusudi. Sema hapana. Ufu.
관두자.
Sasa sahau ili hichi kilichotokea hapa. Hiyo hapo unasikia shhh. Hiyo ni mvua. Kumbuka tupo katika mwisho wa mwaka, kwa hiyo ndio hivyo. Hakuna kupoteza muda kwa sababu pia umeme unasumbua sana tu. Hiyo inafahamika Tanzania nzima. Ndio maana siku hizi kumekuwa na movie kadhaa kadhaa kusua, lakini sasa hivi tunapambana mpaka usiku, yani mpaka kwenye mvua kama unavyosikia. Anyway, basi picha familia ni hiyo, na kulikuwa na picha moja fulani. Unajua kuna siri zetu sana, tulia utajua kila kitu. Anyway, basi pande pili, mama ni kwamba anatoa irizi. Huyu hapa ni mama yake na Yukyung. Hii hapa ni irizi ambayo alikuwa ameificha kwenye mto. Irizi hii ambayo alipatiwa na mganga na aliambiwa kwamba itamsaidia ili binti yake basi ni kwamba olewe.
여기서 뭐?
Anasema binti mwenye roho mbaya yule mwanangu, sijui sasa hivi atakuwa wapi, sijui yupo katika hali gani.
어디서
Je, labda huko alipo huenda atakuwa anakula vizuri kweli jamani?
이건 괜찮아.
Unajua yeye ni mzazi. Ndio mara mwisho mtoto aliondoka kwa ubaya na nini. Unapokuwa unagombezwa nyumbani na ukaondoka, kuna pale nafika tu mzazi asipokuona kwa siku kadhaa lazima atauliza huko ulipo unaendeleaje? Je, unakula vizuri ama unalala vizuri? Unapokuwa unaona unaondoka nyumbani alafu mwisho siku mzazi anasema afadhali au atakuulizii, mfikiria mara mbili mara mbili. Jua kwamba ulimkwaza mpaka umepitiliza. Si tunawakwaza wazazi lakini sio kwa kupitiliza.
뭐라고.
Basi anasema sasa hii hapa ina maana gani na kazi gani?
아무 소용.
Sasa hivi haina faida wote. Sababu mtoto ndo hivyo sasa yupo. Basi jamaa apenda kumwona rafiki yake akiumia. Kwa hiyo alikuja kumfuata bibi. Sasa binti akamuuliza kwamba hapo naenda kumuoa Yukyung.
결혼할 거냐고 물었.
Sasa nakuuliza kama uko tayari kwenda kumuoa yule binti. Sasa binti anampendaga sana mshikaji, japo ndio hivyo mshikaji anamchukulia poa. Jamaa anasema ni mwanamke ambaye wazazi wangu wanataka mimi nimuoe.
정해준 여자면
Akamwambia la, kwa hiyo haijalishi kwamba labda yule binti ukoje, ila utamuoa tu kwa sababu wazazi wako wamekupangia. Anasema ndio, haijalishi kwamba atakuwaje, ila anafanya kwa sababu tu wazazi. Anasema tafadhali usioe. Unawezaje kumuoa mtu ambaye huna hisia zake, yani hauna hisia naye? Jamaa anasema hisia gani?
사랑.
Kuhusu hisia, kuhusu kupenda, kwani hivyo vitu bado vipo?
오빠가 왜 그러는지 알아.
Vita sema unajua kwa nini hapo nasema yote.
버려.
Sawa mambo yote ambayo yalotokea.
아무도 다
Lakini sasa bado hujachelewa. Jamaa anasema le Romi, tafadhali naomba usivuke mipaka.
오버하지 마. 아무것도 모르면서 하는
Na usijifanye kwamba hapo ni mjuaji wa kila kitu na kati kuna vitu ambavyo hujui.
이 정도 말도 못해?
Vita sema kwamba mimi siwezi kuruhusiwa kuongea.
얼만데?
옆에 있어달라고 한 적 단 한 번도 없었어.
Jamaa anasema sikuwahi kukuomba kwamba hapo uwe karibu na mimi. Sasa binti yupo karibu na mshikaji kwa sababu anampenda.
어차피 사람
Sio kwamba alishindwa kuondoka kwenda kufanya maisha yake.
그래서 아무 여자나 상관없다면
Anasema kama unamuoa mtu ambaye usiompenda, basi pia hiyo nafasi mwenyewe naweza nikaipata.
내가 더
Wewe ni kwamba hii nafasi inanistahiki? Ndio. Wewe unipendi, ila unaweza kunioa.
정말
Wewe umesema kwamba haijalishi, yani hiyo haihusu chochote. Anasema tangu nilivyokuwa mdogo nilikuwa nakupenda sana.
때마다
Hivi unajua namna mimi ninavyojisikia kila mara ninavyokuona huko pamoja na Yukyung, naumia sana mie. Jamaa anasema hebu acha huko. Eti niache? Anasema ndio acha. Ishi hapo hapo. Sasa kumbe huyu hapo alikuwa akisikia na kushuhudia. Akagundua bana kumbe hawa bana watu na mambo yao. Binti asema hapana, siwezi kuishia hapa hapa jamani. Lazima nikupambanie wewe. Do. Mambo ni mazito sana na bado tunazidi kusonga mbele katika sehemu ambayo inakuja. Hii ilikuwa ni sehemu ya 6, sasa sehemu ya 7 na ambayo inafuata katika bonge la picha wanaita The Bride.
찾으면
Huyu hapa ni Skills DJ na kukaribisha sasa katika sehemu ya 6, ndio anakukaribisha katika sehemu ya 7. Hii ni episode ya 6, episode ya 7 inakuja.
이번 한 번
Mfululizo mzima burudani, bado kuna siri nzito sana. Sijui kwamba yule ambaye ni Kyung amepotelea wapi. Na hatima sasa ya huyu kama ikitokea ameolewa kwamba atakuwa amejiingiza katika ile lahana hatari kweli kweli. Hiyo ni ya 6, 7 hii hapa. Wow, wow.
넌 뭐냐?